Wanufaika baada ya kuwasomesha maafisa ugani hawa. Ndugu zangu wananchi, katika msimu wa kilimo wa 21/22 hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula haikuwa ya kuridhisha sana katika mikoa yetu hii mitatu. Hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo uhaba wa chakula kwa baadhi ya maeneo. Kwa mantiki hiyo basi, naomba nitoe rai kwa wananchi wa mikoa hii mitatu, Simiyu, Mara pamoja na Shinyanga, kuendelea kuchukua tahadhari ya kukabiliana na uhaba wa chakula unaoweza kujitokeza katika maeneo yetu na kufanya yafuatayo. Mosi, maafisa ugani katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, endeleeni kutoa elimu bora ili wananchi waweze kuzalisha kwa tija. Lakini pia viongozi na wataalamu, endeleeni kutoa elimu ya uhifadhi wa chakula. Wananchi ni waombe wa mikoa hii mitatu, Simiyu, Shinyanga pamoja na Mara, basi msiuze chakula chote, muuze kiasi ambacho mtahakikisha pia hamuwezi kuathiri kile chakula ambacho kila mmoja wenu anaweza kukitumia katika maisha yake. Kwa hiyo tunatoa rai kwenu wananchi kuhakikisha mnatumia chakula vizuri, lakini msiuze chote na kuweza kuhakikisha mnaweza kuwa na chakula mwaka mzima. Lakini pia wananchi ambao mna upungufu wa chakula, basi tumieni vyanzo vingine vya fedha kwa ajili ya kununua chakula na kuweka akiba. Na wale wenye mifugo, basi sio mbaya mkiweza kupunguza michache na kuweza kujiongezea chakula. Wakulima pia muweze kuepuka pia matumizi ya vyakula visivyokuwa na lazima, mfano kupika pombe za kienyeji, sherehe za mavuno na tafrija mbalimbali ambazo zinapelekea matumizi makubwa ya chakula.